Timu ambayo ina wachezaji wazuri ukafanya makosa kama ambavyo tumeyafanya, lazima akose goal. Nadhani nataka ukiangalia mechi ya Tabora, the same goal zinafanana tu. Umeruhusu kwenye flanks, watu wanapita kirahisi, wanapiga cross, lakini wewe nini? Mwisho wa siku mnafunga goli. Tumetoa goli mbili, ziangalie goli mbili, aina goals ambazo tumefungwa mbili za kwanza. Ni mistake ambazo zimetokea pembeni. Vitu ambavyo tumefanyia mazoezi na tumeongea na kurekebisha kwenye mazoezi, lakini imekuja kujirudia. Shida ya wachezaji wetu kutokuwa smart hapa kichwani. Wana makosa na kujirudia, lakini ndio kazi yetu kama coach, hataki kuchoka. Kila wakati tunataka kufundishe, urudie, urudie mpaka mchezaji akae sawa. Funga goli iliyopita, goli linapita pembeni na leo inajirudia tena. Unategemea nini? Lakini tulifanyia mazoezi, tukajaribu kuongea, lakini baadaye makosa yamejirudia. Kwa hiyo unapojirudia kwa wachezaji wazuri kama hawa, lazima utakuadhibu tu. Coach ni kusahihisha makosa. Yanapojirudia makosa unaendelea kurudia, unaendelea kufundisha, unaendelea kusahihisha makosa. Kazi ndio hiyo. Hakuna kingine.
Sawa. Ni sasa hivi michezo minne uko nafasi ya mwisho kwenye msimamo ukiwa na alama yako moja.
Mimi nasema of course swali lako ni nzuri, lakini kwa sababu tumeanza mechi ambazo nadhani hazikuwa rafiki kwetu, mechi ambazo zilikuwa ngumu. Nadhani timu ambazo tumeanza nazo ndio labda pengine Tabora United, mechi ambazo tumeanza nazo ni timu ambazo zilikuwa kwenye nne bora za msimu ulioisha. Ni timu ambazo tumekutana nazo sisi ambazo msimu ulioisha zilikuwa nne bora. So tumekutana na timu ngumu, tumeadhibiwa, lakini nasema kwa yote bado tunaendelea kupambana. Nadhani tarehe Jumapili tena tunarudi tena kwenye uwanja wa nyumbani.
Sports Club show today again good football and win 3 points. Another point is important for me. The players of Simba with Robertinho in my technical bench don't play with stress, play with pleasures. Just about this. Thank you very much.